Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, lisemwalo lipo na kama halipo li njiani laja. Mtazamaji, sasa taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta sasa amechukua tena rasmi uongozi wa chama cha Jubilee, na ambapo sasa taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba mahakama imeweza kubadilisha uamuzi na sasa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta atakuwa anaongoza tena chama chake cha Jubilee, na ambapo sasa wengi wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba hii ni mchezo ama ni game ambayo inapangwa na viongozi, ambapo Uhuru Kenyatta sasa ameamua kuweza kuchukua usukani wa kuweza kuongoza chama chake cha Jubilee. Taarifa zikianza kuenea kwamba sasa Jubilee imerudi tena na huenda chama cha UDA kikaweza kuzimwa mara moja. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa viongozi kama kina Jeremiah Kioni na David Murathe wanaonekana kuzimwa, ambapo sasa Uhuru Kenyatta anachukua uongozi rasmi wa chama chake cha Jubilee, na taarifa zimeanza kuenea sasa, huenda yule ambaye ni naibu wa rais Rigathi Gachagua akaweza kuungana na Uhuru Kenyatta ili wahakikishe kwamba wanamtoa Rais William Ruto uongozini. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda Uhuru Kenyatta anapanga kuweza kutumia chama chake cha Jubilee kuhakikisha kwamba anamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Na taarifa sasa zimeanza kuenea kwamba huenda Rigathi Gachagua, kwa sababu yeye hana chama chochote, huenda akaweza kutumia chama cha Jubilee kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Uhuru Kenyatta kuweza kurejea tena kwenye uongozi wa chama cha Jubilee, hii ni ishara kwamba sasa kuna njama ambayo inapangwa ya kuhakikisha kwamba wanamaliza Rais William Ruto? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.